Wapi? We Kevi! Kevi! We Kevi!
Kwanza.
Kwa mimi napiga kelele muda wote wewe usikii? Eh?
Ah. Kwanza huyo.
Ah, unapikia ndani? Unapikia ndani?
Ah.
Tembo unapikia ndani?
Hamna mzee, si unajua nipo mwenyewe huku nje hamna mtu.
Kwa ndio upikie ndani yule nani nyani?
Ah, sijajua kama ni yupo yule dada. Sijajua kabisa. Na shikamoo mzee.
Mimi shikamoo sitaki, kwanza umekosea.
Ah, tusameane mzee wangu.
Hakuna swala la kusameheana. Hii inatakiwa faini.
Nalitoa nje, mtalitoa nje.
Hii inatakiwa faini. Hii faini kwa sababu nikisema niende serikali za mtaa mnafungwa wote humu ndani. Wote.
Ah, tusameane mzee wangu.
Faini. Msamaha hamna.
Leo.
Msamaha unafanya watu wawe wanyonge. Msamaha unafanya watu wafanye makosa kwa makusudi kwa sababu ya neno samahani. Samahani ni neno limekaa kinafiki sana, neno la kipumbavu sana hiyo. Hapa ni faini na faini yake ni 70,000.
Ah, mzee wangu. Na nalitoa kwa nje. Yaani nimeweka kwa
Faini yake 70,000. La sivyo mimi naenda manispaa, naenda kuelekeza uchafuzi wa mazingira. Unajua moto ukiwa unawashwa unafanya watu wakose oksijeni.
mzee nilitoe nje.
Usitoe ukaribu ushahidi.
Eh?
Usitoe karibu ushahidi.
Ah, sasa mzee wangu ukiongea hivyo unakuwa unanikandamiza mimi kijana.
Mimi hapa nimekuja na langu. Na sijaja kumkandamiza mtu yoyote, nimekuja na langu na langu lazima lisikilizwe.
Niambie mzee.
Bwana wewe hapa una mwaka mmoja na miezi 6 na umelipa tena miezi 8. Sawa sawa. Kwa unategemea ukae mwaka mmoja na miaka miwili na miezi mingapi? Miwili, si ndio?
Ya kabisa mzee wangu ya.
Sawa. Lakini taratibu za nyumba zangu inajulikana muda wa kupanga, wa kuondoka ni mimi nitakavyoamua. Sio kodi, sio nini. Mimi nitakavyoamua unahama. Kwa sababu mimi ndio mwenye nyumba. Tunabishana katika hilo?
Ah, kwa katika hilo hapo mimi mzee.
Yaani mpaka unalifikiria. Mimi ndio naamua wewe uwepo ama usiwepo.
Ah, muda sio kwamba nafikiria, yani kwamba mtu unamtoa tu ghafla ghafla.
Hey. Sio ghafla. Kwani umesikia? Wewe hapa uko kama vitani. Yaani kama mwanajeshi uko vitani. Nikisema hama unahama kwa sababu hapa sio kwa babako. Wewe unafikiri babako kachangia tofali hapa?
Hapa.
Sasa kumbe mimi sina udugu bwana kwenye familia yenu. Kipindi mimi najenga babako yuko bize ba. Kwa hiyo mtu akiwa anakula mafao yake usikae kwa jicho la chuki. Mimi ndo naamua niishije. Bwana mdogo, nakumbuka ulivyopanga hapa, matumizi hapa nilikuelekeza
Ah, of course.
kwamba sitaki watu wageni wasizidi 4 na wasizidi kukaa ndani ya siku 5. Si ndio? Nashukuru hatujawahi kukwazana, unaenda vizuri, wageni siwaoni. Shughuli we baba una jambo ambalo nalipenda. Kitu unachonikwaza, umebadilisha matumizi ya chumba chako na sebule yako.
Vipi?
Ehe.
Yaani kuibadilisha kuwaje?
Umebadilisha matumizi. Mara ya kwanza wakati ulivyopanga hapa ulisema wewe ni mtu uko na mke, mpo wawili.
Ah,
Na mimi nikakubali kwa sababu mpo wawili. Nini? Kwa kuwa watu mnashindwa kuchukua hizo takataka zenu mkatia kwenye mfuko, mnaenda ili
Ah, tunatia hapa, sina mwaga maji. Taka zinabaki.
kwa wapi mnamwaga maji? Hizo taka mnaenda kuweka wapi?
Taka zina si kwenye mfuko, taka zinabaki chini. Eh.
Tu ndani wachafu jamani.
pale si kuna kitobo anamwaga tu maji uchafu.
Kwa kumbe mmetoboa pale. Pale kesi nyingine, kesi nyingine, kesi nyingine, kesi nyingine.
Ah, si kwa ajili ya maji machafu.
130,000.
Ah, sasa mzee.
70,000 kwa sababu unawasha moto ndani, sijakwambia upikie ndani, hiyo ni 70,000. Na kutoboa pale wakati niliweka kalo la maji machafu, 130,000.
Ah, lakini pale pametobokwa muda.
Hiyo 200,000 mtailipa.
Ah, mzee wangu.
200,000 mtailipa hiyo, na mimi alijaleta hilo.
Ah,
Bwana mdogo, umebadilisha matumizi ya chumba chako na sebule.
Hayo matumizi umeyabadilisha. Nilivyokupangisha ulisema uko wewe na mkeo. Ndugu akija ni mara moja na hawatakaa kuzidi siku 4, nikasema sawa, tukakubaliana hivyo. Lakini sasa hivi naona umefungua banda la maonyesho,
Banda la maonyesho.
banda la mpira. Kwa hiyo wewe sasa hivi TFF wamekuajiri.
Yaani mzee bado unanichanganya. Yaani unavyoniambia mimi nimefungua banda la mpira unakopo.
Kwa nini unaonyesha mpira kwako?
Mimi sionyeshi mpira mzee.
Unaonyesha mpira
Mimi sionyeshi mpira wowote. Sasa banda liko wapi mzee wangu?
ila watu wanaangalia mpira sebuleni kwako.
Banda liko wapi? Sasa mzee wangu kweli mimi nina TV ndani. Watu wanahitaji kuja kuangalia mpira. Niwazuie? Yaani niwaambiaje msiingie ndani?
Wafuate masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ah, hamna bwana. Hamna, mimi sina roho mbaya bwana mzee wangu.
Hiyo sio roho mbaya, hiyo unakiuka miiko na taratibu, na unatakiwa usimamie haki za nyumba hii. Ujue hapo unavunja haki za nyumba hii.
Ah, sasa mzee wangu vitu vingine ni ubinadamu. Sawa. Mimi kumfukuza mtu siwezi.
Sasa usifanye binadamu, fanya kwako. Hapa sio kwako, hapa umepanga.
Wamekuja kuangalia mpira mzee wangu, wameangalia mpira umeisha, wameondoka. Hakuna kitu chochote ambacho ameondoka nacho. Hakuna.
Kibaya ulichokifanya kukubali watu waangalie mpira wakati mimi nafanya biashara ya kuonyesha mpira.
Mimi siwezi kumfukuza mtu.
Wewe huoni kama unaniharibia mimi biashara?
Mzee mkorofi sana.
Huoni kama unaniharibia mimi biashara?
Yaani ujue mzee mkorofi sana, yaani mkorofi sana. Kwa sababu gani ujue? Wewe kama unaonyesha pale banda la mpira, wateja wanaingia mule wanajaa fulu.
Sio fulu, watu wanakuja huku kuangalia mpira. Wewe kwa nini unaruhusu wewe una kibali? Una kibali?
Sasa hii mimi sina kibali.
Kwa nini unaruhusu watu waangalie mpira?
Sasa anaangaliaje mpira wakasema banda la mpira?
Au unafanya biashara tofauti za haramu?
Mzee bwana, ujue mimi mzee wangu, sikiza nikwambie mzee.
Nimeanza kukupata.
Yaani ujue kiukweli unachokiongea unakuwa kama tunachanganyana.
Wewe unafanya biashara za haramu.
Yaani mimi nifanye biashara haramu tena.
Unafanya biashara za haramu.
Biashara haramu ipi?
Wewe kama uuzi meno ya tembo, unauza bangi. Bangi mirungi. Na kushtaki hiyo. Hiyo nakushtaki.
Mzee, nisikize nikwambie.
Hiyo nakushtaki.
Nisikize nikwambie.
Nakusikiliza.
Tusikosane.
Wewe huwezi kukosana na mimi.
Mimi sionyeshi mpira humu ndani.
Unaonyesha kwa nini watu wanaangalia mpira wakati mimi nina banda la mpira?
Mimi kuzuia mtu mimi siwezi.
Unaama.
Na ama vipi sasa mzee wangu?
Unaama.
Ndio naomba kwa staili kama hii.
Kwani kwako?
Hapa sio kwangu, nimepanga.
Unaama. Mimi ndo mwenye nyumba nimeamua. Nimesema hapa unajua tarehe ya kuingilia tu ya kutokea naijua mimi. Ukinikwaza kama hivi unaama.
Sasa mzee mkorofi sana kiamu.
Sawa, ama acha nyumba yangu.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu, sawa? Mimi bwana, ili swala siwezi kuhama.
Utaama tu.
Yaani kivyovyote siwezi kuhama.
Utaama.
Yaani haki ya Mungu nakwambia siwezi kuhama. Na faini yoyote mimi sitoi.
Umesikia dogo?
Kwa sababu mzee umekuja umekaa nyumbani kwako, si mkeo kakuchanganya akili, umeona sasa hapa ni muda wa kwenda kugombana na mpangaji wangu.
Sawa.
Na mpangaji wangu nani? Umeniona mimi kwa kuwa mimi mdogo, labda unanionea mzee wangu.
Mimi na
Sio kwamba babangu ana nyumba, nyumba anayo.
ya baba yako hiyo.
Ah, nisikilize mzee.
Hiyo ya baba yako. Mimi sijaanza kupigia mahesabu mali zangu. Unamjua mzee yangu?
Tunagombana bwana kwa vitu vya ajabu kweli mzee wangu. Wewe mtu mzima, kwani unakaa unagombana na vijana kwa vitu vya kipumbavu?
Afadhali. Sawa.
Nini sasa mzee wangu?
Nashukuru umeniita mpumbavu, hilo la kwanza.
Ah.
Umenifanyia shambulio la aibu, umeniita mpumbavu. Umeona bwana? Alafu umeniambia mimi mtu mzima. Umenipa miaka ambayo sina. Sawa. Sasa mimi nitakachokifanya, mimi nitaenda polisi. Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe napenda kutumia sheria.
Sasa polisi unaenda kufanya nini?
Nafuata sheria na haki.
Sheria na haki mimi nimekufanya nini?
Umeniambia mimi mpumbavu, hilo la kwanza. La pili umeniambia mimi mtu mzima.
Mzee wangu, hii hapo ni mistake mtu.
La tatu, mimi naenda tu kwa ajili ya kuelekeza polisi na usalama wangu wa nyumba yangu kwamba kuna mpangaji ninaye, nina wasiwasi naye, biashara anazofanya, anauza pombe za kupima, anauza mirungi, anauza na bange.
Mimi nauza pombe za kunywa.
Hilo ndio nitakaloenda kusema mimi. Sasa
Yaani mimi tena nauza hivyo vitu.
sasa wauni ndo wanakuja hapo, mbona waje watu wengine? Basi wewe dogo, mimi sidhani kama siku tatu unatoboa hapo kwamba utahama tu. Swala kwamba lazima uhame. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye wewe unajua kabisa mimi biashara yangu naonyesha mpira. Wewe unaenda kuruhusu wauni waje wakae hapo waangalie mpira. Wakati wangekuja bandani wangelipa 500 500, hapa wanakaa bure. Kwa Kwa nini sikushtaki? Uona hapa ndo mmetoboa. 200,000 unalipa. Kwanza hii ndo tutaanza kuwaleta watu wa manispaa hapa. Watu wa manispaa ndo wataanza kuja hapa. Ila 200,000 utalipa. Dogo. 200,000 utalipa. Hem, nige 1,000 hapo nipande bajaji. 200,000 utalipa. 1,000.
Mimi sina hela bwana.
Ah, basi. Basi hiyo siku tatu nyingi.
Mimi sina hela bwana.
Wewe unaondoka leo. Leo unaondoka.